Paulo anasema,
Paul is saying, he says,
silaha za vita vyetu
the weapon of our warfare
zina uwezo katika Mungu.
are mighty in God.
Wote sema zina uwezo katika Mungu.
They are mighty in God.
Katika nani?
In God.
Katika, sio katika mtu.
In God. Not in a person.
Zina uwezo katika Mungu.
They are mighty in God.
Maana vita vyetu si za mwili,
For our warfare is not of the flesh.
ni vita ya kiroho.
It's a spiritual war.
Na ina uwezo, silaha zetu sisi zina uwezo katika Mungu
Our weapon, they are mighty in God,
hata kuangusha ngome.
in pulling down the strongholds.
Wakorintho sura ya 10 mstari wa 3.
Corinthians 2 verse 3.
Hata kuangusha ngome.
In pulling down,
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3.
Aha.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunatembea katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu, kuna silaha za vita vyetu sio za mwili,
si za mwili,
they are not of the flesh.
sio za mwili,
They are not of the flesh.
bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu
hata kuangusha ngome.
mpaka zinaangusha ngome.
Tukiangusha mawazo,
Hebu wote sema zinaangusha ngome.
Casting down
Zinaangusha ngome.
Rudia tena,
strongholds.
Zinaangusha ngome.
zinaangusha ngome,
rudia kwa sauti.
Zinaangusha ngome.
zinaangusha ngome.
Sasa ukiwaza ngome, unaweza ukawaza matofali, mawe.
Now when you think of a stronghold, you might think of stones, bricks.
Aha. Unawaza miamba, unawaza matofali, unawaza simenti, unawaza ngome zilizojengwa.
You think of rocks. You think of bricks. You think of cement. You think the fortress that were built.
Sasa Biblia inasema tukiziangusha ngome,
Now the Bible says casting down strongholds.
kama unavyoona watu wanajenga ngome katika ulimwengu wa mwili,
As you see, people are building strongholds even in spirit, they are strongholds.
hata kiroho kuna ngome. Na za kiroho ni ngome kuliko ngome za tofali.
Now spiritually, they are stronger more than the strong,
Na zile za kiroho
and those of the spirit,
zina matokeo kuliko matokeo ya kimwili.
they have results bigger than the ones in the flesh.
Haya ya kimwili ni photocopy ya rohoni.
These of the flesh, they are just the photocopy of what is in the spirit.
Haya mambo yanaendelea mwilini.
Whatever is going on in the flesh, if you find their weapons in the flesh, it's the photocopy of the spirit.
Ukiona kuna silaha mwilini za bunduki, ni photocopy ya rohoni. Hallelujah.
Hallelujah.